Na HAS_BILLION kwa mara ya kwanza TikTok imempata msanii kutokea Tanzania ambaye amefanikiwa kuweza kukaa kwenye wimbo wa kwanza, nafasi ya wimbo wa kwanza kabisa kuwahi kushikwa. Nazungumzia kwenye chat ya TikTok duniani kote na ni kutokea Tanzania. Kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kuweza kumpata mtu wa kwanza kuweza kuiwakilisha Tanzania kama msanii ambaye wimbo wake umewahi kutrend TikTok na kuweza kuishika nafasi ya kwanza. Sio mwingine, anafahamika kwa jina la ALIKIBA na wimbo wake wa Ndombolo umeweza kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya TikTok, lakini pia umeweza kushika nafasi ya kwanza kwa kutumia chati ya iTunes Tanzania, na amekuwa ndo msanii wa kwanza kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye level kama hizo. Nimeipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mwanamuziki ALIKIBA na kutazama ni kwa namna gani ambavyo yeye ameweza kushare na sisi. Nikagundua idadi kubwa sana ya nyimbo ambazo zinaonekana kule sio nyimbo kutokea hapa kwetu Tanzania. Ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri kabisa, lakini ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri barani Afrika na duniani kote. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, basi ni rahisi sana kuweza kutambua kwamba kuna nyimbo ambazo zimekuwa zikisikika sana, lakini kuna nyimbo ambazo zimekuwa zikipigwa sana na vituo mbalimbali kwa bara la Afrika, kutokea nchini Nigeria, kutokea nchini Botswana, kutokea nchini Kenya, kutokea Uganda, Burundi, lakini pia na nchi zingine, lakini pia hata kutokea nchi za wenzetu, nazungumzia ughaibuni, kwa sababu pia kule Watanzania wanaishi. Kwa mfano nchini Marekani kuna Watanzania wengi sana, marafiki zangu wanakaa pale, nao pia imekuwa wakipray nyimbo kutokea nchini Tanzania kwenye platform za nchini Marekani. Sasa unaambiwa ALIKIBA mara baada ya kuweza kufanikiwa kuishika nafasi ya kwanza, yani one on top, kati ya nyimbo 200 ambazo zinafanya vizuri akashika nafasi ya kwanza, na hizi ni nyimbo 200 ambazo wao wanazilist. Achana na nyimbo zote, tunajua kwamba duniani kuna nyimbo nyingi ambazo zinatoka kwa siku, lakini kati ya nyimbo 200 ambazo zinafanya vizuri TikTok kwa kutumia mtandao wa iTunes pia yeye ameweza kuishika nafasi ya kwanza. Kuna hii list ambayo imetolewa na iTunes wenyewe, nazungumzia Apple Music 2021. Wao wameweza kutoa list ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana, na kwa nchini Tanzania tumefanikiwa kuweza kuwapata wasanii watatu tu. Namzungumzia Marioo, namzungumzia Nandy na namzungumzia pia ALIKIBA. Nikikusomea list namna ambavyo imeweza kuandikwa iko hivi. Namba 11 inashikwa na wimbo ambao unaitwa Summer Yomuthi. Summer Yomuthi. Nadhani wanaweza kawa na jina lingine la kuweza kuitamka ni SUMMER na YO na MUTHI. Summer Yomuthi wameandika hivyo. Ni wimbo ambao umeimbwa na Black Diamond. Najua moja kati ya watu ambao pia amekuwa akifanya vizuri kwa bara la Afrika, basi Black Diamond anafanya vizuri sana na ni moja kati ya watu ambao ameweza kuishika nafasi ya 11. Nafasi ya 10 imeshikwa na For You ya Marioo, msanii kutokea Tanzania, ameingia top 10 ya muziki ambayo inasikilizwa sana iTunes. Marioo kutokea Tanzania ameweza pia kuipata hiyo nafasi. Nafasi ya 9 imeshikwa na Burna Boy, wimbo unaitwa Kilomita. Nadhani wale ambao wamekuwa ni wasikilizaji wazuri sana utasikia huu wimbo ukipigwa sehemu nyingi sana. Kilometers, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Lakini pia nafasi ya 8 imeshikwa na wimbo ambao unaenda kwa jina la Kista Remix. Wimbo umeweza kuimbwa na vocalist bila kumsahau pia Davido, lakini kwa mara ya kwanza ulikuwa umeimbwa na umemshirikisha jamaa anaitwa Vigo Deep. Vigo then Deep ya DEEP. Vigo Deep. So ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kushika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 bwana Wizkid ni noma sana. Wimbo unaenda kwa jina la Essence akimshirikisha Tems. Moja kati ya nyimbo ambazo pia zimeweza kubamba sana barani Afrika. Ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimeweza kusikilizwa kuliko kawaida. Kwa hiyo kwa nafasi ya 7 Essence ya Wizkid inachukua nafasi na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuipata nafasi hiyo. Nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo ambao unaenda kwa jina la Worza. Ni Mr Jazz Kabza lakini pia Lady Du wameweza kumshirikisha Bohli. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaenda vizuri, WOZA Worza, moja kati ya nyimbo pia ambazo zimeweza kuja hapa na kuishika nafasi nzuri kabisa, nafasi ya sita. Kidogo ingie top 5 ya Apple Music Top 100 Songs, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Nandy na wimbo wa Nimekuzoea akawaburuza na kuishika nafasi ya tano na kuingia top 5 ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi Apple. Nadhani wana HAS_BILLION ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri sana, moja kati ya vitu ambavyo hawana budi kuweza kufahamu, Nandy ameiwakilisha Tanzania top 5 ya nyimbo bora 200 ambazo zinafanya vizuri kwenye platform ya Apple. Lakini nafasi ya nne imeshikwa na DJ Obza, wimbo unaenda kwa jina la Mengdakiwe akimshirikisha Leon Lee. Leon Lee, nadhani Leon Lee ni mmoja kati ya waimbaji wazuri ambao huenda mwana HAS_BILLION anawafahamu, lakini kama hawafahamu basi naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba nafasi ya tatu inatokea kwa msanii ambaye anaitwa Rema, Rema. Rema ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na ni mmoja kati ya wasanii pia ambao amekuwa akiwakilisha sana industry, lakini pia amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo muziki wao umekuwa ni mkubwa. Wimbo unaenda kwa jina la Soundgasm, Soundgasm, S O U N D G A S E, Soundgasm. Ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuishika nafasi ya tatu na kuweza kuwakilisha mziki wa nchini kwao. Na kwenye nafasi ya pili imeshikwa na Chike and Simi. Wimbo unaenda kwa jina la Running to You, Running in bracket to You. Tunafahamu kwamba Chike ni mmoja kati ya waimbaji wazuri. Nadhani pia selection ya kumchukua mrembo Simi ilikuwa ni choice nzuri sana, kwa sababu Simi ni sehemu ya waimbaji wazuri ambao wanafuatiliwa sana. Moja kati ya waimbaji ambao mimi naitaga ni waimbaji wenye golden voice, yani anaimba kawaida lakini nyimbo zake zinakuwaga so romantic, so touching. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni wasikilizaji wazuri basi wanafahamu namna ambavyo Simi amekuwa akifanya, na ni moja kati ya watu ambao pia amepata fursa ya kuweza kukaa hapo na kuweza pia kuishika nafasi ya pili. And yo, nafasi ya kwanza anaishika ALIKIBA Ndombolo akiwashirikisha Abdu Kiba, Kituga, bila kusahau pia wasanii wote wa Kings Music. Na hii ndo nyimbo ya kwanza ambayo imeishika nafasi ya kwanza, number 1 on Apple Music, lakini pia number 1 on TikTok, akiwa ni msanii wa kwanza kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye level kama hizo. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea mwana HAS_BILLION. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukazidi kuwa msanii wetu ama mtu wetu, shabiki wetu wa kwanza kuendelea kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Nitaendelea kukujuza update hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.